Karibuni sana kwenye Global Daily Update. Hapa ndio kuna ukweli, hapa ndio kuna ufichuzi. Leo tunataka kuangalia mambo ya utendaji kazi katika ndani ya serikali ya William Ruto, jinsi alisema ya kwamba yeye si mkabila. Ninakuomba kama ni mara yako ya kwanza, nipe support ya subscribe, turn on notification bell, like video, share video na Mungu atakubariki. William Ruto during campaign alisema ya kwamba mimi nitaunganisha kabila zote. Baada ya kuchaguliwa, William Ruto baada akasikika katika kwenye ndani ya makanisa akisema ya kwamba the first time amechaguliwa rais bila furugu, bila fujo, bila vita, ya kwamba Wakenya wamechoka na Wakenya wamekubali, wamekataa ukabila. Msemo wa Dr. William Ruto. Mkenya mzalendo, nataka leo nikufichue uwazi na utendaji kazi ya serikali ya Dr. William Ruto na jinsi amepanga kazi ndani ya serikali lake. Number one, nataka niwapea ile kampuni kubwa kubwa ama zile wizara kubwa kubwa ndani ya serikali ya Kenya, alafu ni kabila gani ambao wamepewa hizo cheo. Number one, Kenya Port Authority, Mkalenjin ndio mkubwa na waliokule ndani ni 60% wa Kalenjin. Kenya Pipeline, Mkalenjin walio wengi kule kwa hiyo kazi ni Wakalenjin, ndio majority 60%. Kenya Power, Kalenjin ndio walio wengi. Twende katika parastatal, wao ndio wako wengi. Twende katika Kenya Revenue Authority, KRA, waliopangwa kule ni Wakalenjin. Aliye juu ni Kikuyu ambaye anadanganywa, lakini chini yake na ubafuni mwake ni Wakalenjin ndio majority. Ndugu yetu, tulionywa. Mshauri wa kifedha kwenye ofisi ya rais anajulikana kama Henry Rotich, aliyekuwa waziri wa kifedha serikali ya Uhuru Kenyatta na William Samoei Ruto. Mkuu wa wafanyakazi anajulikana kama Felix Kosgei. Waziri wa uchukuzi anajulikana kama Kipchumba Murkomen Nesm, yani Kipchumba Onesmus Murkomen, aliyekuwa seneta wa Elgeyo Marakwet. Huyo ndio waziri wa uchukuzi. Ndugu yangu, twende katika kwenye NIS. NYS pia wamepangana. Ndugu yetu, mambo ni tofauti jinsi unafikiria kwamba katika ile wizara ambayo kuna fedha, kuna pesa yoyote, utapata mkale. Tuende katika hizi ministry kubwa kubwa. Waziri wa kawi anajulikana kama David Chirchir, rafiki wa Dr. William Ruto toka nitoke. Huyo ndio waziri wa kawe. Ndugu yetu, mambo ni kama hayo, lakini William Ruto anasimama anasema ya kwamba sisi ama mimi kama Dr. William Ruto, mimi si mkabila, kabila zote lazima wakuwe ndani ya serikali langu. Tunajua William Ruto tangu mwanzo 2013 waligawana serikali na Uhuru Kenyatta Muigai babangu 50-50. Tukaona Wakalenjin walipangwa. Tukaona Isaac Ruto the former governor, wakati huo alikuwa governor wa Bomet, wakakosana na William Ruto. Kwa sababu gani? Ali blackmail wale watu ambao hawakuwa wanaimba wimbo yake, ama wale watu hawakuwa wanacheza wimbo yake. Isaac Ruto, Alfred Keter, Charles Keter wakablackmailiwa. Ndugu yetu wa Kenya mzalendo, Mheshimiwa Daktari William Ruto Anapambaza Wakenya macho ya kwamba yeye si mkabila, lakini Mheshimiwa Rais, nimekutajia ile wizara kubwa kubwa ambayo wa jamii yake ndiye ameshikilia. Haujasikia Mjaluo, Mluya, Mugiriama, Mswahili, Mudigo, Msomalia, Masai, Samburu, Mturkana, hamjasikia kama anatajika katika kwenye hizo wizara. Mr. William Ruto ni rais mdanganyifu, kwa sababu William alituambia kwamba vitu itakuwa chini, lakini mambo ni tofauti. Hapo ndio nasema Mr. Rais ni mdanganyifu, kwa sababu vitu inazidi kupanda, sana sana mambo ya sukari. Wacha nikuje tena niwafahamishe kwamba jinsi William ni mkabila, tena Mr. Rais anatudanganya. Kwanza anadanganya jamii ya Wakikuyu na jamii ya Waluya. Ndugu yetu, rais ya wafanyabiashara hapa Kenya ni Mkalenjin. Ndugu yanu, hiyo ndio mambo inazidi kupata jamii ya Wagikuyu na jamii ya Waluya. Jamii ya Waluya na Wagikuyu, nyinyi mulipeleka William Ruto safari ama ugenini, lakini mgeni mshauri ni William Ruto na jamii yake. Nyinyi ni wale ambao mnaweza pangwa, unaweza simama kwa milango, lakini ndani ya nyumba wale wageni washauri wanaingia. Mashauri. Ukweli iliyoko ya kwamba Mheshimiwa Dr. William Ruto akisimama katika kwenye podium, katika kwenye ile jukwaa ya kisiasa, maneno ni tamu tamu, lakini haitekelezi jinsi anasema katika kwenye jukwaa ya kisiasa. Katika hiyo wa mahali ambayo nimetaja zote, hakuna Mkikuyu, Mluya, Masai, Mjaluo, Mswahili, Msomalia. Kenya Port, Kenya Pipeline, KRA, waziri wa uchukuzi, mnipata? Hao ni wao. Mnipata hapo? Tukuje upande wa uajiri wafanyakazi wa umma, Felix Kosgei ako ndani. Mshauri wa kifedha ofisi ya rais Mkalenjin Henry Rotich, ndugu yetu. Lakini ukienda Rift Valley Kalenjin community, wananchi kama sisi tu wanasafa jinsi tunasafa. Kwa sababu gani? Group fulani wameenda kwa kona kukula serikali, lakini sio Wakale. Jamii ya Kalenjin wa benefit, jamii ya Kalenjin wanasafa kama wengine, lakini some group. Ndugu yetu, serikali iliyoko mamlaka ni ya ukabila, tena ni ya jamii moja, si ati jamii mbili. Serikali iliyoko ni kampuni. Jinsi mheshimiwa fulani alisema ni kampuni, wenye wako na share ndio wanapewa, lakini mwananchi aliyewapigia kura ambaye ni shareholder, yeye anakula haramu ama anakula zero. Ndugu yetu wa Kenya, Kikuyu, Mluya, mnadanganywa ya kwamba mko kwa serikali. Mheshimiwa Ababu Namwamba, waziri wa mchezo, tumeona jinsi Seneta Cherargei na Mheshimiwa Gladys Boss Shollei, mwakilishi ya wanawake wa Uasin Gishu County, wakimpiga Ababu Namwamba cheche, wakimgwara, wakiungana tena na Kimani Ichung'wah. Kisa na maana, Ababu Namwamba alikuwa anataka kubadilisha mambo ya mchezo wa miguu, football, ya kwamba wameona ya kwamba Mluya atainuka, Mjaluo atainuka, Mswahili atainuka, mwana Nairobi atainuka, wakakata Ababu Namwamba. Kuna mchezo Mluya, Mjaluo, Mswahili wanachezewa kadi, lakini upande wa jukwaa wanadanganywa kwamba tuko pamoja ndani ya serikali, lakini maendeleo 0.0. Ababu Namwamba alikuwa anataka kutengeneza ajira kwa vijana, talent, yani naitwa yani alikuwa anataka kutengeneza ajira kwa vijana, kwa sababu ukitengeneza mambo ya football utakuwa umeajiri watu wengi. Football ni ajira. Lakini dada yangu Gladys Boss Shollei, ndugu yangu Cherargei, ndugu yangu Kimani Ichung'wah walikataa hadi wakaleta mgawanyiko hadi wizara hiyo ya mchezo ya kwamba ikatolewa sport and culture ikapelekwa kwenye wizara wa Aisha Juma, kwa sababu ni remote yao ya control, kwa sababu Aisha Juma ako na haja na mshahara na gari ya serikali na nyumba ya serikali, lakini hana haja ya kuinua maisha ya vijana ambayo wako kwenye mtaa duni. Kwa nini wizara wa Ababu Namwamba igawanywe mara mbili? Culture itolewe, lakini wachwe sport. Kuna kitu ya kwamba waliona Ababu Namwamba ataajiri hizi kabila zingine, talanta zao watakuwa na usemi katika serikali ya UDA. Wakasema ya kwamba lazima tumkate mheshimiwa Ababu Namwamba. Kumbuka chini ya Ababu Namwamba kuna Wakale wengi, mdogo wake ni Mkalenjin, ofisi mwake Wakalenjin wengi. Ndugu yetu, kwa nini ukipewa mtu kazi unataka kumwekea nyapara ambaye anamchunguza ni kazi gani anafanya katika ofisi yake, ambapo ni hiyo ndiyo kazi Mheshimiwa Dr. William Ruto anawafanyia wale mawaziri wengine. Mheshimiwa David Owalo hawezi ajiri hata panya. Kwa sababu gani? Hana makali kama waziri. Yeye ni kiragosi wa serikali, lakini kuajiri mtu hawezi kuajiri. Mheshimiwa Musalia Mudavadi ameajiri watu wangapi kutoka Western Kenya? Nothing. Kwa sababu hana uwezo, hana mamlaka, anapangwa kama njugu ama anapangwa kama mikate kwenye kireti. Alice Wahome alipopewa wizara wa maji ambayo kuna fedha kweli kweli, wakaleta vurugo na mdogo wake ambaye alikuwa Mkalenjin, ikabidi Alice Wahome atolewe, lakini ule mdogo wake CS, ule mdogo wake akabaki, lakini mheshimiwa waziri wa maji Bi Alice Wahome akang'atuliwa akapelekwa kwenye wizara wa ardhi. Kwa sababu gani? Amepelekwa kwenye wizara wa ardhi kwa sababu gani? Kuna wanataka kupakwa tope, kuna wengine wako na tamaa ya mashamba. So wakati watakuwa wanachukua hizi shamba, blame game itabaki kwa jamii wa Gikuyu ya kwamba ni nani alisimamia mashamba, ni si mtoto wenu. Kaeni macho jamii ya Central, mambo inapangwa ya kuchafulia na majina. Serikali iliyoko, watu wachache kutoka jamii ya Wakalenjin ndio wana benefit, si wote. Tuliahidiwa hewa ya kwamba tutakuwa kwa serikali, bado tunangoja mama mboga, tunangoja 50 billion ya vijana, tunangoja 20 billion ya mama, ya wamama, bado tunazidi kungoja. Kumbuka Hustler Fund ilikuwa ni shilingi 500 ambapo wanakupea shilingi 475. Nani anakuibia na nani anachezewa? Tunachezewa kadi kali na Mheshimiwa Dr. William Ruto. Hatupo ndani ya serikali, serikali ya kabila moja, na walioko ni wachache, si jamii yote ya Wakale wanapata faida. Kaa hapa, nitafichua mengi, nikuambie ile wizara zote yenye imejaa mambo ya ukabila. Kumbuka Huduma Center bado kuna kiti inapikwa, pia wao ni wengi hapo hapo, jamii moja, Huduma Center. Nairobi KRA, Nairobi ukikuja mambo ya skanjo ni wengi, kuna kitu inapikwa, kuna kitu Mluya, Kikuyu, Jaluo, Mkamba, wao ndio walikuwa waajiri. Ilikuwa ni 50 50 50 50 katika county government hadi wakati wa serikali wa meya, wao ndio walikuwa kusema, lakini leo hii hawapo.
Kwa sababu gani? Ubinafsi na viongozi walio mbele kule, tamaa ya tumbo zao wanafanya wanakosa. Kaa hapa nitawafahamisha. Serikali iliyoko ni ya kabila moja, ni ya group wanakula Kenya hapa hapa. Tuliambiwa mimi si mkabila, lakini wa kabila imejulikana. Nimekusabia kila parastatal ambao wao ndio majority. Mungu awabariki, Mungu awanemesha. Nitakuja hapa kuwafichilia yale mazito. Ninawapenda wote. Mungu awazidi kuwanemesha. Mungu ni wa ajabu. Subscribe, turn on, share video. Mungu akuwe nanyi.